Tutafuna. Siri oh siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi. Siri, siri, siri ya nyumba, siri zinatumiza, siri zinatugawa, siri zinatua, ila kutoa hatuwezi.
Oh, mwanangu Cleo.
Baby, si ongea basi.
Shakira. Inakuwaje? Yaani shindwa kuelewa. Namba Cleo, sauti ya Shakira. Sasa ina maana mshikaji ni mnafiki. Ina maana Cleo ananifikia mimi. Sasa ndo nini sasa hivi?
Inaumiza,
Haiwezekani, hilo swala haiwezekani.
siri
Haiwezekani. Haiwezekani.
Siri oh siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi. Siri, siri, siri ya nyumba, siri zinatumiza, siri zinatugawa, siri zinatua, ila kutoa hatuwezi.
Asani.
Kaka, mbona Shakira muda uniambii? Shida nini?
Kaka Shakira, unajisikia unachokiongea? Shakira gani tena?
Nimepiga simu yako, kapokea Shakira akawa anaongea. Kwa maana wangu anajitoa akili eti. Unifanya mimi chai la kichaa. Yaani wewe umepiga simu anaongea Shakira, afu anajifanya hauelewi eti.
Kaka wewe nikwambie kitu, wewe ushaanza kudata.
Mwanangu wewe snitch mwanangu.
Sikiliza kaka. Kama unavuta acha, umeanza kudata kaka, umeanza kupagawa. Sio mapenzi hayo. Unapelekeshwa sana kaka, na hisia zinakuchanganya.
Kwa maana unataka nifanye mimi mtoto eti. Kumbe ile sauti nimesikia kwenye simu mpiga wewe ya Shakira. Kumbe mimi sisikii vizuri. Mwanangu kuna kitu kinanificha. Mwanangu kumbe snitch mwanangu. Siku zote nilikuwa nakuamini mwanangu umezinguka pakubwa sana mwanangu. Kuna kitu kinanificha tu.
Mwana kakwambiaje? Kama ushaanza kutumia asha, unaanza kusikia sasa mara mbili mbili, sauti mara mbili mbili, kaka umepagawa. Sauti gani ya Shakira umesikia wewe? Mapenzi acha. Yaliwashinda wakina Samson huko, yaliwashinda, yaliwaliza sana. Wewe huyawezi, wewe una roho ndogo babu, unatikisika sana wa kiume. Acha mapenzi huyawezi kaka. Ushaanza kusikia mara mbili mbili, mara Shakira. Babu, utapotea na hii ni mjini, usiendeshwe na mapenzi na hisia zinakuchanganya sana kaka. Achana mimi kwa
Nisikilize hiki mdogo wangu. Mimi kukuita hapa nataka unisaidie swala dogo tu.
Ehe, unakuja swala gani tena?
Ni kuhusu Shakira.
Shakira tena?
Mimi sielewi mdogo wangu, unajua? Unajua mdogo wangu mimi sielewi yani.
Kwa sababu yani Shakira yani nashindwa kuanalyze vizuri kwenye ubongo wangu. Kwa naomba msaada wako kidogo tu kufuatilia hilo swala.
Kitu gani tena kingine ambacho uelewi?
Kwa sababu ni nini? Kwa sababu mdogo wangu nilipigiwa simu na Cleo ila nikasikia sauti ya Shakira.
We, Shakira.
Kweli. Kweli. Na kingine zaidi sasa. Nikamfuata bwana Cleo kumuuliza kwamba mbona napigiwa simu na wewe afu nasikia sauti ya Shakira. Akasema yeye haelewi chochote na hakuna kinachoendelea nacho anajua kuhusu Shakira.
Hii inakuwaje?
Wewe kwa sababu nakufahamu yani mdogo wangu hapa mtaani pote hapa wanakujua. Yaani ile swala ni dogo utalifuatia utaelewa.
Haya, kwa kama wataka nini? Nijue tu kwamba mimi na uhakika kwamba yupo, afu nikupe jibu au vipi kingine cha ziada?
Nataka tu. So yupo tu, yupo na yupo wapi na yupo na nani?
Oh.
Ndio.
Okay. Na kuhusu mimba tena?
Tukimpata tukajua yuko wapi, tutajua paka saizi mimba imefikia wapi.
Mara Shakira aliniaga anaenda kijijini, lakini sikumuona anavyoondoka au kusema hapa wiki sasa nenda ondoka. Sikupata hizo taarifa. Kwa hiyo na mimi nabaki nachanganyikiwa, je, kaondoka kaenda kijijini au kaenda wapi au yupo sijui. Hata hizi habari kwangu zimekuwa mpya kabisa.
Yaani cha kufanya tu hapo, wewe ni kufuatilia tujue yuko wapi mpaka sasa. Kwa sababu hata leo nikimuuliza rafiki yangu yule, ananitolea nje kwa mwenyewe kashakuwa mkali siku hizi, ananitolea nje nikimuuliza, hataki kutoa ushirikiano wote ule, wakati mwanzoni nilikuwa namtegemea yeye. Na ndio kwa anajua siri nzima na kufuatia kila kitu, ila mwisho wa siku nazidi kuchanganyikiwa mdogo wangu.
Kwa tena kakubadilikia. Lakini saizi hii issue ya saizi sitaki masiara. Pesa kwanza. Yaani pesa kwanza. Maana yeye naona kabisa kufuatilia hiyo ni kazi ngumu. Yaani mimi kulipeleka huku kulipeleka huku kulipeleka huku baba.
Usijali mdogo wangu, wewe fanya kazi. Kuhusu pesa, fanya kazi.
Oh. Okay. Sijali.
Sawa, nasubiri siku mbili tatu basi nipate majibu yako. Sikia. Hapa inabidi uchukue vocha hapa.
Ah, ela vocha.
Yes. Ni hapa hela kwa sababu mawasiliano, si unajua tena. Sije kafika time tunashindwa kupatana vizuri. Yeah. Kwa hiyo ukigundua chochote kile nijulishe, mimi nitakuwa nakupiga mara kwa.
Sawa. Kidogo napata nguvu. Yaani ila jitahidi, vocha bado haitoshi. Kwa hiyo fanya kweli baadaye basi.
Usijali.
Bye.
Poa.
Mambo.
Poa.
Kwema lakini.
Kwema.
Wapi tena? Maana wewe harakati nyingi.
Nimetoka huko mishemishe.
Niambie.
Safi. Jakoko.
Unatoka wapi tena? Maana yuko kutembea huko kule. Hey.
Toka zangu huko. Mishemishe.
Niambie.
Poa. Nilikuwa afu nakutafuta mwenyewe.
Mbona mimi nipo tu nimejaa. Wewe niambie.
Afu nilikuwa nakutafuta mwenyewe.
Mbona mimi nipo tu nimejaa? Kama kuna dili wewe nipange tu.
Eti Shakira hapa?
Shakira? Kwa kweli kuhusu Shakira sijui, nasikia alienda kijijini kwao.
Wewe.
Witi wewe. Basi ndio uliniambia kama kijijini wewe au sio wewe?
Wewe hata kama ndio mimi hapa nilikwambia, lakini ndio nataka uniambie yuko wapi. Wewe unakuwa unajua kila kitu. Mbona unakuwa unanificha mimi?
Sasa wewe tunaanza kunichanganya. Mbona unauliza twice twice? Kivipi? Wewe ndio uliniambia mwenye na mimi nikachukulia vile vile yupo kijijini, kaenda kulea mimba. Why tena?
Sasa nakuchanganya nini?
Sasa unachonichanganya wewe, unaniuliza tena mara ya pili tena. Wakati wewe ndio uliniambia yupo kijijini.
Bana, ndio nilikwambia mimi mwenyewe, lakini nataka nijue sasa hivi yuko wapi. Hujamwona Shakila? Bana, kumbe hujasikia kwamba Shakila yupo wewe, au hujamuona kabisa hapa kijijini? Hujamuona Shakila? Afu unajua nini Cleo? You're so handsome. Yoka. Sure. Niambie bwana, Shakila yuko wapi? Afu mwenyewe nimemiss kweli.
Sikiliza sasa, shida nyie hamna haka.
Mimi nyie au mimi? Mimi natunza siri zote. Ushawahi kusikia chochote? Mimi haka.
Nyie wanawake hamtunzi siri.
Kuna wanawake afu kuna witi.
Kuna wakati nikikwambia huwezi kumwambia mtu yoyote.
Mi
Na wewe unaweza kwenda kumwambia hata Hasani wewe. Ila alafu niache. Masuala ya Shakila acha. Sitaki kufuatiliwa.
Wewe tena.
Shakila wewe uliniambia yupo kijijini, niache. Are you serious? Sitaki wewe. Sitaki, yani sitaki kuingia kwenye mtego wa aina hiyo, sitaki.
Sasa mtego gani?
Niache, niache, niache mama. Masuala kunishika shika.
Vipi tena?
Alafu niache, masuala kunifuatilia sitaki. Shakila, Shakila, mimi ndo nimemzaa Shakila, mimi ndo nimempa mimba. Niache, sitaki. Kwanza niache babu.
Mazito. Ukapata na nini? Hapo kweli nishaujua. Huyu Shakila atakuwepo kwa Cleo. Lazima, yani lazima, kwa sababu haiwezekani mtu panic hivi.
Siri inaumiza, siri inatutafuna.
Witi wewe, afadhali nimekuona rafiki yangu.
Wewe tena. Ndio hapa.
Maana toka siku ile akili yangu iko sawa kabisa, akili yangu imechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa tena. Wewe.
Unajua lile jambo mimi nilichukulia kama ni utani, kama masiara.
Wow.
Lakini sasa ndo naelewa kuna kitu. Kuna siri ipo pale na unaijua hiyo siri. Kwa maana ile siku uliniambia kuna ile story ambayo naisikia sijui kuhusu Hasani na mimi kuhusu mimba ya Shakila, si ndio? Ndio akaniambia niende nani mimi kwa Cleo. Nimeenda kwa Cleo lakini alichoniambia kuna siri ipo. Na hiyo siri wewe unaijua.
Siri tena.
Yaani maana nilimfuata yule nani Cleo. Alichoniambia nigundua kabisa kuna siri. Alafu nasikia, alafu sasa ninachokisikia mtaani wamegombana na Hasani kisa jambo hilo hilo. Ushaelewa?
Wewe.
Jambo hilo hilo wamegombana na Hasani.
Hasani na Cleo wamegombana.
Ndio sasa mimi
Hasani huyu kome.
Ndio. Kisa jambo hilo hilo la Shakila.
Mazito.
Sasa ambacho naona kwamba ndugu yangu, naomba nisaidie kitu hiki kimoja tu.
Kitu gani tena mimi kusaidie?
Mimi nataka ufuatilie.
Fuatilia nini baba?
Shakila yuko wapi? Mimi najua kabisa Shakila kuna kitu Cleo na anakijua. Na najua kabisa yuko kwa Cleo, lakini mimi nataka uthibitisho. Na sio uende ukathibitishe kwa macho tu, upige picha.
Sasa wewe kama unajua, hadi kuna haja gani ya kuendelea kupoteza muda wangu?
Sikiliza. Hata unavyoenda mahakamani, si ndio?
Unakuwa na uthibitisho na hicho kitu ambacho naenda kutolea ushahidi. Mimi najua, lakini nataka uthibitisho wa picha, ushaelewa? Najua Shakira yupo na Cleo, lakini mimi nataka uthibitisho wa picha. Ili nataka naenda kumuumbua yule, namuumbua kwa nini? Kwa uthibitisho kamili.
Ah, lakini unafahamu kwamba siku ile umenikunja kunja pale, umenifuta, umenitikisa tikisa, niliumia. Kwa hiyo yani, ili tuongee vizuri, nataka hela ya matibabu.
Kwa kuhusu mambo ya hela, wewe usijali. Ndio maana mimi nimekuita hapa, najua kabisa nakaramikia natoa hela, ushaelewa? Kwa mimi mambo ya hela yaache. Yaani mimi nakuwa kuna zawadi nono na
We.
mambo ya hela madogo. Wewe cha kufanya fuatilia, niletee uthibitisho. Bonge moja la surprise kwako ukifanya kitu.
Alafu kama tayari umeshaniambia mwenyewe una uhakika, kwa nadhani hapo kazi yangu hata haitokuwa kubwa. Yaani mimi cha kufanya ni mambo ya picha, mambo kwa ushahidi.
Basi hapo mama nakukubaliki.
Imeisha.
Umecheza kama Pele, ushaelewa?
Oh.
Wewe fanya hivyo kila kitu mimi yani ukifanya ukishakamilisha yaani mlongo mzima wetu ushahidi ni wewe ukathibitisha, ukaniletea pia document ambazo ni complete. Oh, utafurahi mwenyewe.
Sasa si picha tu hapo na mambo mengine basi mimi nitakuwa nishamaliza, ila cha kuzingatia baba, huu mwili niweza kunikunja kunja kunipiga piga, I'm sorry, sitaki.
Sasa niko serious kwa mambo haya ya ugomvi achana nayo.
Sasa upo serious?
Ushaelewa?
Sasa mimi unipige pige mimi hapana, kwa kweli. Kitu kinachotakiwa mimi nimefanya kazi yangu, nilipe pesa basi, kwisha kazi. Na sitaki uzingu, sitaki kuzinguliwa. Cha kwanza nikitoka hapa nataka muamala usome, nikatibie ndo niendelee na hiyo kazi.
Hilo sijali, wewe fanya kama nilivyokuambia.
Okay, basi poa, mimi nataka nianza kusimama.
Wewe unaingia kwenye mazoezi nini?
Eh, mimi hapa nataka nikachukue tu viatu, nimetoka zangu hapo dukani.
Ah, basi poa.
Okay.
Wewe fanya kama.